Nyuki ni rafiki wa binadamu kwa sababu nyuki hawezi kukung'ata kama hujamchokoza. Nyuki hawezi kukuharathi kama hajachokozwa. Na nitolee mfano kama Wasukuma na watu wa Mara, Wakuria, wanaishi nao.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, leo nimekutana na kijana anayefahamika kwa jina la Masimba. Kijana huyu anafanya shughuli ya kulina asali, lakini pia anafahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na nyuki. Katika mkoa wa Geita amekuwa akizunguka katika maeneo mbalimbali na kuweza kusaidia jamii katika kutatua matatizo ambayo yamekuwa yakikabiliana hasa kwenye upande wa nyuki. Ayo TV na Millard Ayo imefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kutaka kufahamu jinsi ambavyo amekuwa akiwa ni rafiki wa karibu sana na nyuki. Wengi wao tumezoea na kufahamu kwamba nyuki ni adui wa binadamu, lakini ataenda kutufafanulia na kutueleza jinsi ambavyo nyuki anaweza kawa rafiki wa binadamu na kutueleza jinsi ambavyo pia watu wengi wamekuwa wakiwa na imani kwamba kuna dawa ambazo zimekuwa zikitumika katika kwenda kulina asali. Yeye anakuambia anatumia elimu ambayo ameipata kupitia maeneo ambayo amekuwa akienda na kupata hiyo elimu. Atazungumzia mambo mbalimbali ambayo pia yanahusiana na nyuki. Mimi naitwa Baraka Makongo Fulgence, twende tukakuungane naye ili aweze kutuelezea kuhusiana na swala zima la ufugaji wa nyuki.
Kwa majina ninaitwa Athmani Ramadhani Mohamed Masimba. Na najishughulisha na masuala ya nyuki kama mtaalamu.
Labda pengine tuanzie hapa, swala la kufanya kazi ya kujishughulisha na masuala ya nyuki. Hii ni idea ambayo ulikuwa nayo toka unazaliwa ama ilikuwaje?
Ni idea toka nasoma shule ya msingi, na nilikopo naona baadhi ya ndugu zangu wakifanya hizi shughuli. Kwa mara ya kwanza nilishiriki kwenda kuvuna 2007, ambapo nilikuwa kama darasa la ngapi sijui hivi, nimesahau kidogo. Umeona. Baada ya hapo nikaacha. Nilipokuwa sekondari, nilipomaliza nikasema bidi nijishughulishe na masuala ya nyuki. Kwa mara ya kwanza nikaenda zangu kijijini kwenda kufanya mambo yangu hayo na kusoma kuanzia kwa wale ambao wanafanya zile shughuli. Wamenielekeza, lakini sikupata kile ninachokihitaji. Nikaendelea kujitahidi, nikaenda kwa mara ya kwanza nikaenda ofisi za maliasili mkoani Tanga. Nilipokwenda pale nikakutana na mfanyakazi wa serikali anaitwa Isa Mzilai. Basi nikauliza, lakini target yangu ambayo nilikuwa nauliza pale ni kuhusiana na swala la uuzaji na kumiliki mazao ya misitu.
Kabla ya hapo kuna mtu ambaye alikufanya labda uipende hii kazi ya kulina asali kupitia nyuki?
Ndio, kama hao mabla zangu walikuwa wanapata asali nyingi na walikuwa wanajipatia kipato. Kwa hiyo ni moja wapo ya mimi kunishawishi kuingia kwenye hayo masuala ya nyuki. Nikaanza kujifunza mdogo mdogo na kufanya practical ndogo ndogo. Nilipofika kwenye ofisi za maliasili nilipewa kitabu. Nikaanza kujifunza kupitia kile kitabu.
Kipindi hicho kwa darasa la ngapi?
Nilikuwa nishamaliza shule. Nilikuwa nishamaliza shule form 4. Sekondari nilikuwa nishamaliza. Kwa hiyo nikaenda kwa sababu nilikuwa nimemaliza shule na nipo mtaani na struggle. Kwa hiyo ibidi nijiingize na nichanganyike na vijana wenzangu.
Watu wengi tumekuwa tukifikiria sana kuhusiana kwamba ulianzaje labda pengine kulina asali ikiwa huwa tunaamini kwamba nyuki huwa ni adui wa binadamu.
Sasa hapo tunasema kwamba vijana tunatakiwa tujiongeze. Mimi nilijiongeza. Kati ya miongoni mwa watu ambao walijiongeza, mimi nilijiongeza na nashukuru Mungu. Lakini pia sio kujiongeza, nilikaa na washauri wangu, nikawaambia nina kitu fulani cha kufanya. Hawakuniamini, Hata wazazi wenyewe hawakuamini. Lakini nikaenda nikafanya, nikafight na nikaweza kuokoa nyuki. Nikaja nikakumbana na gazeti moja. Hilo gazeti mpaka leo ninalo. Linasema kwamba miaka ijayo, miaka mingi ijayo mbeleni kutakuwa na upotevu wa nyuki. Hilo gazeti ninalo. Mungu kama atajalia basi nitakuja kuwaonyesha hilo gazeti. Lakini halipo hapa nilipo. Hapa nilipo, hapa kwenye mkoa ambao nilipo halipo, sinalo. Lipo nyumbani huko. Nasema kwamba miaka ijayo, miaka mingi ijayo, makundi ya nyuki au nyuki itakuwa kwa kiasi kikubwa zimepungua. Kwa sababu gani zimepungua? Ni kwamba watu wanatumia chemical kuwateketeza wale nyuki. Licha tu ya chemical, watu pia wanatumia moto kuwaua nyuki. Kwa jinsi gazeti lilivyokuwa linajielezea, basi nikaamua kitu nifanyeje ili na mimi niweze kupambana na haya maisha. Ndipo
Tunaweza tukasema kwamba nyuki ni rafiki wa binadamu.
ndio inawezekana. Nyuki ni rafiki wa binadamu kwa sababu nyuki hawezi kukung'ata kama hujamchokoza. Nyuki hawezi kukuharathi kama hajachokozwa. Na nitolee mfano kama Wasukuma na watu wa Mara, Wakuria, wanaishi nao nyuki. Wanaishi nao nyuki.
Wewe huwa unatumia vitu gani unapokuwa unaenda kulina asali? Wengine tumezoea wanatumia dawa za asili na vitu kama hivyo.
Sasa hapo siwezi kuelezea sana kwamba wengine wanatumia dawa za asili, wengine wanatumia hivi, kwa sababu kwenye utafiti wangu binafsi na kusoma kwangu, manake kusoma unaambiwa kwa cha kwanza ni kutembea, cha pili ni kumfata mtu mwenye elimu akufundishe, cha tatu ni kujifunza kwa vitendo, kwa kuona. Kwa hiyo kwenye utafiti wangu kuhusiana na masuala hao kutumia dawa mimi sijaona. Lakini kwangu mimi kifaa kikubwa ninachokitumia ni smoker.
Simoka ni kifaa gani? Labda tuelezee.
Smoker ni kifaa cha uvuniaji nyuki, uvuniaji asali. Kifaa ambacho kinatumika katika uvunaji asali. Kile ndio ambacho nakitumia kupoza kundi, lakini pia na kuokoa wale wadudu.
Kwenye upande wa kulina asali kwa kutumia dawa za asili, hujawahi kuisikia hiyo au ni kwa sababu tu kwamba hutaki kuizungumzia watu waifahamu hiyo njia ambayo wengine pengine wanaitumia?
Sijawahi nimewahi kuisikia, lakini mimi sijawahi kuitumia. Mimi ninachokifahamu, kabla ya kuingia kwenye kazi yangu, kitu cha kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi ni Muislamu. Nikitaka kufanya kazi yangu naanza kwa bismillah. Na nikimaliza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Basi hicho ndicho ninachokifahamu.
Kuna familia zingine unakuta wanakuambia kwamba hawa nyuki ni nyuki wa ukoo, ni nyuki wa familia. Hii tunaweza tukaiwekaje? Ni kweli kuna nyuki wa familia, kuna nyuki wa ukoo, na unakuta wengine wamejenga ndani ya nyumba kabisa moja kwa moja, na unakuta hawawang'ati kabisa wanafamilia.
Nyuki ana tabia ya kuzoea mazingira. Lakini pia wazee wetu huwa walikuwa wanajishughulisha na hayo na wanajishughulisha na masuala ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo ile koo kama mzee wao alikuwa anajishughulisha na masuala ya nyuki, sasa wakirejea wale nyuki au wakienda katika familia miongoni mwa mwanafamilia wa kundi likatua kwake, basi ndipo unaposikia kwamba nyuki hawa ni wa ukoo. Na hiyo nimekumbana nayo Musoma, Tarime na Mwanza na hata hapa Geita, kwa sababu hapa Geita pia kuna sehemu ambayo kuna kundi la nyuki na yule mzee akasema kwamba hao ni wa kwetu, kwa hawana shida.
Lakini hawana shida, lakini ipo saa nyingine wanacharuka na wanang'ata familia. Kwa misemo yao, mimi sijui, kwa misemo yao wanasema kwamba labda mababu zao wamekasirika au wamekosea kitu fulani. Kwa hiyo hizo ni mila za watu, mimi sitaki kuzizungumzia na sizijui. Mimi ninachokifahamu ni kwamba nahitajika kuokoa nyuki, nyuki wawe salama, nyuki wawe salama, na endapo kama kundi la nyuki limeleta hitilafu sehemu, mimi akili yangu na maono yangu ni kuwachukua pale na kwenda ofisi za maliasili. Endapo kama nitakuwa nimetoka sehemu ambayo nilipo, lazima nishirikiane na ofisi ya maliasili. Sehemu yoyote ile lazima nifike sehemu ya maliasili.
Kitaalamu zaidi, kuna nyuki wa aina gani na nyuki wa aina ngapi?
Wapo nyuki aina mbili. Kuna nyuki wakubwa na nyuki wadogo.
Nyuki wakubwa ndo wa aina gani, labda pengine tufahamu, na nyuki wadogo?
Nyuki wakubwa ni wale nyuki ambao wanang'ata, na nyuki wadogo ni wale ambao hawang'ati. Lakini kwenye hayo makundi mawili ya nyuki, kwenye nyuki wakubwa wamegawanyika na kwenye nyuki wadogo pia wamegawanyika.
Ndio hao ambao tunawaona wanajenga, mnawawekea kwenye maeneo tofauti tofauti ya hifadhi, na hao ambao wanakaa nyumbani au vipi?
Labda nichanganue kidogo. Nyuki wakubwa ni wale ambao ni kama hawa ambao mimi ninawachukua katika sehemu hatarishi kwa wao nyuki na kwa binadamu au kwa mifugo na kuwapeleka porini. Ndio wale ambao wana mizinga mingi huwa inatundikwa porini, na unaambiwa kwamba distance ya kutoka makazi ya watu na eneo husika at least iwe mita 50 au na kuendelea. Na nyuki wadogo wao ni rahisi kufuga, unaweza ukafuga nyumbani. Mfano, mikoa ambayo nimeona wanafuga, mkoa wa Tanga wanafuga, hata mimi mwenyewe ninao, na Arusha, Moshi na Tabora.
Familia huwa inakuchukuliaje pamoja na jamii kwa kazi unayoifanya ya kuwa karibu na nyuki?
Wengi huwa wanashangaa, wanasema kwamba wewe unatumia dawa, lakini mimi hapana, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu tu. Kama awali nilivyosema kwamba nikianza naanza kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kama ufunguzi wa kuanza kazi yangu, na nikimaliza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi mwenyewe nipo salama na wale wadudu nimewaokoa salama salimini na jamii kwa ujumla.
Wengi tumezoea wanaenda kufanya kazi ya kulina asali nyakati za usiku. Hii kwako ilishawahi kutokea tofauti na kutumia ile ambayo umesema ni simoka?
Mimi nalina asali muda wowote ule. Asubuhi naweza nikalina asali, mchana naweza nikalina asali, jioni naweza nikalina asali. Inategemea kwamba hilo kundi ni sumbufu kiasi gani au hiyo mizinga ni mingi kiasi gani na nina kazi nyingi kiasi gani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Inawezekana hapa tulipo au hapa ninapozungumza ikaja taarifa kwamba kuna sehemu fulani kuna nyuki wanaleta shida, aidha nimepigiwa na ofisi ya serikali au ofisi ya mtaa, lazima mimi nitoke, haijalishi kwamba nitakuwa na pesa ama sina pesa. Cha msingi kinachonisukuma ni kwamba niende nikaokoe. Hayo masuala ya nauli na mambo mengine ni hapo nikifanyaje, nikifika hilo eneo la tukio. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote mimi nafanya kazi.
Nyuki ni mdudu wa aina gani? Mkorofi, mkarimu, ni mpore kwa binadamu?
Hizo sifa zote mimi nasema nyuki anazo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nyuki ni mpole endapo huta mharasi, yani hutomsumbua, atakuwa mpole kwako. Lakini endapo ukimsumbua, lazima aoneshe ukali wake, na pia anaweza ukapelekea wewe kuhatarisha maisha yako na yeye mwenyewe kuhatarisha maisha yake, kwa sababu nyuki anang'ata mara moja tu. Akikung'ata maisha yake yanaishia pale.
Na si yeye sio kwamba anapenda kwamba awe ajiue, hapana. Ni kwamba anafanya endapo akiwa amezidiwa.
Kipi wakifanye wafugaji wa nyuki, makundi ambayo yameungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufuga nyuki, ambacho unaona labda pengine haya makundi huwa hayakifanyi ili kuhakikisha asali inakuwa nyingi zaidi wanapokuwa wanaenda kuvuna?
Kwenye swala hilo ni changamoto kidogo, kwa sababu watu uwezo tunatofautiana, lakini pia achana na uwezo, uelewa pia tunatofautiana. Kwa hiyo cha kuwashauri wataalamu tupo wengi, sio mimi peke yangu. Wataalamu tupo wengi, na mtaalamu anapokupa maelekezo ufanye kile kitu ambacho kitakunufaisha wewe, abidi ukitekeleze kama kinavyotakiwa, lakini usifanye kwamba kama ameniambia hivi kina gharama kubwa, ngoja nifanye hivi. Anapokuelekeza ina maana anakuelekeza kutokana na hali yako au hali yako ya kiuchumi jinsi ilivyo, na ukifuata maelekezo yaliyokuwa sahihi, basi utapata manufaa zaidi.
Kwa sasa uko chini ya nani? Umeajiriwa tayari ama bado ndo unapambana kupata ajira?
Nipo chini ya TFS kwa sasa hivi, lakini kwa njia ya mkataba. Mkataba nako pia ni kuajiriwa, Sio kuajiriwa kwa moja kwa moja, ila nipo chini ya TFS kwa mkataba.
Na elimu ya nyuki tayari ulishamaliza chuoni na kila kitu na vyeti vyako nyumbani, na unatamani sana kupata ajira serikalini kupitia kazi yako.
Na baadhi ya vyeti vya nyuki, lakini sio vya chuoni moja kwa moja. Sikubahatika kwenda chuoni moja kwa moja.
Matarajio yako kwa baadaye ni kuja kuwa mtu wa aina gani?
Matarajio yangu kwa baadaye ni kuwawezesha watu ili waweze kuokoa, kwa sababu waweze kuwaokoa nyuki, kwa sababu na nukuu kama vile nilivyosema mwanzoni kwamba gazeti nililokutana nalo sijajua la mwaka 2000 na ngapi, ila gazeti nililokutana nalo na mpaka sasa hivi ninalo huko nyumbani mkoani Tanga, ni kwamba linasema miaka ya baadaye nyuki watakuwa wamepungua au watakuwa wamepotea. Na tukiangalia kwenye swala la nyuki ni kwamba nyuki ni mdudu ambaye anatuwezesha sisi tuweze kupata mazao kwa wingi. Ndio hicho.
Kwa mawasiliano yako mtu anaweza akakupateje kupitia mitandao ya kijamii, kama una namba ya simu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na wewe?
Kwa mawasiliano ya simu namba zangu ni 2. Kwa namba ya kwanza ni Tigo ni 0673 05 70 10, na namba ya Airtel ni 0789929673.
Kwenye mitandao haupo? Mitandao ya kijamii?
Nipo Instagram. Instagram ni ukiandika Nzima Group utanipata.